Unaweza ukamchuna huyo mzee na ukawa na mimi. Yaani pesa eti nichukue kwa huyu mzee afu awe na mimi. Nikamwambia mimi.
E bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kwa na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Aliyoko mbele yako tunaendelea kupiga naye story moja mbili tatu juu ya kisa ambacho kinaendelea. Na kukumbusha tu ambao hujasubscribe, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utapata notification na hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu punde as possible zinapokuwa hewani. Pole sana kwa hiki ambacho kimekukuta, naweza kusema hivyo, lakini ndo kama hivyo maisha yanaendelea. Labda hawa wasanii ambao ulikuwa ukiongozana na mzee walikuwa labda hawakuapproach, namaanisha hawakutongozi kidogo, maana unajua tasnia ya sanaa ina vijana wengi. Mzee alikuwa anakukinga vipi?
Yaani kunikinga hapo sema alikuwa anajitahidi kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana pesa, yaani alikuwa ananipa sana pesa. Sema kwamba wasanii wengine pia walikuwa wananitongoza ya kwenye huko kwenye tambulisha tambulisha, wapo wengine wanasema unakuwaje na huyu mtu mzima, njoo kwangu, lakini mimi nilikuwa naangalia pesa, nilikuwa naangalia yani kuna kitu nilikuwa nishakilenga, ndio maana nilikuwa naye.
Pesa na mali.
Ya pesa na mali.
Yani hivyo ndio sababu kubwa ilikuwa inasababisha uendelee kuishi pale na mzee.
Ya, kwa sababu tuseme kama mimi mtoto wa 2000 nitataka nini mimi kwa mtu mzima? Yaani hata mwenyewe ukiniangalia nitakuwa nilifuata nini pale?
Ina maana ni pesa tu.
Pesa tu.
Kwa nini pesa kwenu imekuwa ni mwanaharamu, kwamba pesa imekuwa ni kipaumbele na ndo vitu vyote katika maisha yenu? Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa sababu ukiwa na pesa unaheshimika. Mimi mtoto mdogo hivi nikiwa na pesa, yani hata mama mtu mzima anaweza akaniambia shikamoo, si nina pesa. Ya, ukiwa na pesa unaheshimika angalau.
Bwana, unaambiwa ukiwa una pesa unaheshimika. Hayo ndo maneno. Na yeye mzee, ina maana hapo sasa alikuwa akisikia hizo story ndo anazidisha sasa miraba, yani inamaanisha fedha zinakuwa nyingi.
Yaani alikuwa akisikia kwamba kuna mtu amenitongoza. Yaani hiyo siku sijui ataniletea zawadi gani. Yaani ataniletea hadi zawadi yenye haina hata mfano yani.
Upande wa magari tulisikia pia kuna gari aina Range, zile Range new model nilisikia kwamba amekupatia. Labda ndugu hawajaifuatilia hii.
Hii hapo gari hapana, hawajaifuatilia bado. Yaani nahisi hawajui.
Na kadi unayo wewe au alikuwa nayo mzee kule?
Kadi alinipa. Kwa sababu siku ile ile yani nilisema hivi kwa sababu sikuamini. Kwa sababu siku ile kuna msanii mkubwa sana alinitongoza.
Msanii mkubwa hapa hapa Bongo, hebu acha kwanza.
Hapa hapa Bongo kuna msanii mkubwa alinitongoza kwa kama amejisikia wivu kidogo. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia sawa, naomba ukae hapo hapo nyumbani nakuja. Kuna zawadi yako. Mimi nikajua hata kwa sababu ananitega vizawadi vya kwenye bahasha tu, nikajua ndo hivyo tu. Aliponiambia, alipokuja akanifumba macho akanitoa nje, ndo nikakutana na gari.
Kwa hiyo hapo ndo kidogo sasa ukahisi kweli huyu mzee amepania kambi.
Nikasema mzee hapa achomoki. Nikasema hapa kwa haya mapenzi mzee achomoki.
Au ulienda kuroga kidogo tujue, maana unajua mzee kama yule mtu maarufu, lakini anakutana na wewe anatulia, labda ulipata kidogo dawa nini?
Hapana, ni ufundi tu tuseme, yani na kumbebisha bebisha, si unajua yani vitu vya 2000 na ule mtu mzima kwa inabidi ajihisi mtoto, yani ajihisi kama ni kijana kwa mapenzi unayompa na vitu unavyomfanyia. Kwa yani anazidisha upendo, wala hamna uchawi wowote nilomfanyia pale.
Ina maana bi mkubwa anakuwa amesahau, kwa sababu bi mkubwa anakuwa yani kajisahau sasa, majukumu yake kayasahau.
So anakuwa ameishi muda mrefu, kwa anaanza kumuona kama mume wake wa kawaida. Kwa kuna vitu vingine unakuta anavitaka havipati kwa mke wake. Kwa hiyo akikutana na kitoto cha 2000 kina yale mambo ya utoto utoto. Kwa hiyo anajihisi na yeye pia mtoto. Kwa hiyo ndo anazidi kukupenda zaidi. Akienda kwa mke wake wanaishi kiutu uzima utu uzima.
Kwa hiyo hii naweza nikasema ni siri au kodi ambayo umetaka kuwapa hawa wamama ambao wanaishi na wazee mpaka sasa.
Ya, yani naweza nikasema yani usiishi na mume wako kama yani tuseme mnaheshimiana sana, hapana. Yani ukifika muda wa mume kaa kama mwanamke, yani mfanye mume wako ajihisi yani kama bado mdogo sana. Cheza naye, mtanie tanie, yani angalau naye aseme da, kumbe na mimi mke wangu na mimi nina mke.
Yaani hata akikutana na mdada yoyote huko nje, yaani hawezi akasema, yaani yeye mwenyewe atafikiria hawezi kupata furaha kama anayoipata kwa mke wake.
Sawa sawa.
Yeah.
Ah, bwana wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, like, comment na kushare ili kupata notification soon ya habari zetu zitakapokuwa bwana. Bado tunaendelea na kisa na mkasa ambayo juu ya msiba huu ambao mkubwa umetokea, lakini tupo na bi mdogo ndo anatupa hapa mambo mengi. Kwaje mzee akakimbilia huku ambapo kwa mtoto mdogo wa 2000 ambaye ni mchepuko, na anatoa siri nzito kwamba kuna mazito ambayo alikuwa anampa huyo bwana. Umesema wasanii wakubwa wakubwa walikuwa wanakutongoza watu kama hao, na watu wengine pia walikuwa wanakutongoza. Je, jibu lako la kwanza lilikuwa ni lipi endapo tu akikufesi, yani bwana hivi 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 na hivi, wewe ulikuwa unajibu nini?
Yaani mimi kwanza nilikuwa nauliza mna pesa?
Ah, Unajua vijana wengi wanapenda kulelewa, yaani vijana wengi wa Bongo wanapenda kulelewa kuliko kufanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unawaambia tu hivyo.
Yeah, nilikuwa na mwezi una pesa. Kuna mwingine anaweza akaniambia unaweza ukamchuna huyo mzee na ukawa na mimi. Yaani pesa eti nichukue kwa huyu mzee afu awe na mimi. Nikaambia mimi sifanyi kazi hiyo.
Ndio.
Wengine walikuwa wananiuliza kwani wewe upo kazini hapo? Nikaambia kuna mapenzi pia na kuna kazi hapa hapa.
Ndio.
Yeah.
Ah, bwana wewe ambao hujasubscribe nakukumbusha subscribe kwa sababu tukiendelea hapa vitu vingi ni vizuri utavikosa na vitu vingine vibaya hutavikosa. Kwa hiyo tunaendelea mwanzo mwisho, hatuwezi kumaliza kwa sasa. Kwa hiyo wewe ulichokuwa unajali kabisa ni pesa, mitonyo.
Pesa sapampa wanasema saizi. Eh, yani mimi kwangu sapampa tu. Yani alikuwa akinipa sapampa. Ah, baba atake chochote. Yani nitamwogesha hata maziwa.
Ina maana kweli hizi stori za kuogesha maziwa huwa kweli zinatokea?
Ya, zipo. Sema na hao wazee ndo wanapenda mambo kama hayo ya kitotototo. Sema yani sema wake zao hawajui.
Hivi maji ya maziwa, yani maji nachanganya na maziwa au changanya maji na maziwa ya tende na maziwa, ina maana vyote unavichanganya kwa pamoja?
Kila kitu iliki, mdalasini, yani wewe kila kitu unachokijua wewe viungo viungo namwekea. Na ukisha yani ukimwekea vile mzee watu anachanganyikiwa. Yani kwanza ile siku hatorudi hata nyumbani kwake.
Ina maana hata hivyo unashukuru, kuna siku angeweza kuzima mbele yako, sijui hili swala lingekaje kaje.
Kwanza namshukuru sana Mungu, maana angefia nyumbani kwangu sijui hata ningesemaje.
Ina maana hata mali ungezikosa.
Yaani hata mali ningezikosa kwa sababu hapo wangekuwa wanajua mimi na nimemuua ili nitake mali.
Kumbe hamna.
Kumbe hamna chochote.
Kwa hiyo saizi kidogo unashukuru kwa sababu wewe saizi unadili tu na mali.
Nashukuru kwa sababu amefia mbali, kwa sababu aliniambia kwamba atakuja, na hiyo siku ambayo ameniambia kwamba leo anakuja, afu nakuja kupigiwa kwamba alikufa. Yaani nashukuru Mungu kwa sababu Mungu akuta ameniepusha na kitu kikubwa sana. Ya, kwa sababu angefia kwangu nani angenielewa? Kama tu saizi hawanielewi, angefia kwangu si ndo angenipeleka jela kabisa.
Pole, lakini mtoto si umesema kwa ndugu na jamaa tayari wanamfahamu na anafanana naye sana.
Ya, anafanana naye sana tu. Yaani hata ukimwona, yaani hata upande wa mwanaume tu wazazi wake wenyewe tu wanasema yeye kweli hapa kweli damu yetu. Yaani maanake ni amechukua kopi kopi. Yeah.
Na labda wewe kwa kumwenzi mzee, nini ambacho umekiandaa labda kwenye mazishi ambapo kesho wakiwa wanazika, nini ambacho wewe umekiandaa?
Kuna kitu tu nimekiandaa ila siwezi Yeah, siwezi kukitaja hapa ila kamera najua zitakuwepo.
ambacho utawa surprise?
Kwao mtaona. Yes, unajua sio Waislamu hatuendi sisi wanawake. Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho utakuwepo nyumbani na utafanya kwa ajili ya mzee.
Yeah. Kuna kitu nitafanya.
Na labda wakisema baadhi ya watoto waje wakae pale kwenye mjengo wako, maana mjengo tumeona ni mkali, baadhi ya watoto wa marehemu waje wakae kwako, upo tayari?
Yeah, niko tayari, waje tu. Tena maana hiyo ndio itakuwa fursa nzuri sana kupata mali kiurahisi.
Huoni kwamba watakuja labda kukuzunguka wakutapeli?
Hapana. Kwa sababu mimi nitataka waniletee wale watoto ambao wadogo wadogo, sio wale wenye akili.
Ah, mimi nikajua na kuletea vijana ambao tayari wameshakuwa wakubwa, watu wazima.
Hapana.
Watakuja kukulisi.
Yaani wale pale wanaweza wakamlisi baba yao. Ya kwao waniletee tu hivi vidogo vidogo hivyo na vimudu.
Nitawalea vizuri tu ili wasiniletee hao watu wazima. Hao watu wazima wanaweza wakanizunguka.
Sawa sawa. E bwana, tunaweza tukasema pole sana, lakini kitu ambacho pia nataka kujiuliza, je, huyu bi mkubwa kwa saizi akasema labda mwende mkaishi kule kwake Mbezi kule Ushuani, upo tayari?
Hapana, siko tayari.
Kwa nini? Labda wewe sikakupenda kama mke mwenza bwana, wewe umejitokeza yeye, twende tukakae sehemu moja, kwa nini umtaki?
Hapana, kwenye mali hamnaga urafiki, yani kwenye pesa kunaga urafiki. Yani mpaka mtu yani kama inavyotokeaga mpaka mtu anamuua mama yake mzazi. Ndio yake kwenye pesa mnaga undugu, hamnaga cha mama. Kwa hiyo mimi nikubali tu eti niende nikaishi na mke mwenzangu? Hapana, siwezi kwenda.
Kwa nini mzee sana? Eti go.
Hapana, anaweza kanifanyia kitu kibaya.
Kitu gani hicho?
Hata kuniwekea sumu tu kwenye chakula, tunaishi nyumba moja, tunapika, tunapakua.
E bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani.